Honorable Cherorot, our DCC, CDE Bwana Goneshi, the security team from the office, sub-county directors, councils who are present, CSO, invited guests, parents, and the students. Good afternoon. Allow me I take a brief introduction of a team which is leading Londiani Sub-County Matters Education. This is the team which has delivered very good results. And before I introduce them, I want to give you a brief history, our CS, that this journey began about 4 years ago when we sat with our Member of Parliament to introduce the academic day for the sake of success and to look at the way forward. In 2022, our sub-county Londiani had a mean of 4.18, and we had only 13% transiting to the university. 2023, we move on with a mean score of 4.33, where we took 19% of the candidates to the university. 2024, we had a mean of 4.38, still a positive improvement, which we took 20% to the university. Last year, 2025, our sub-county had a mean of 4.67, which is also a positive improvement, and the number of students who actually went to the university directly are 22%. That means there is a positive trajectory in our sub-county. This year we have a target of 5 in our sub-county, and we believe this is the team which will steer that part. We are focused. This is a very united team, and it's our prayer that we shall achieve the best. Now, there are some factors which have really rise to that. One of the factors is the fact that our Member of Parliament has initiated a program which is called a day, free day in Form 4, where they give day scholars bursaries. And that has really enabled the day scholars to be in school every now and then. We always give 8,000 shillings for every Form 4 day scholar. That one has really managed the issue of absenteeism, dropout in schools, and we want to say thank you and congratulations our Member of Parliament for that kind of initiative. He has also gone further to the Form 3 class, and I strongly believe that he has now given 2,000 shillings for every day scholar, which will also go in hand to improving the quality education in our sub-county. We want to believe in the same trajectory, we shall be able to achieve our target this year. Allow me at this juncture now to just introduce the principals who are here of secondary schools, senior secondary school, beginning from this side. I think I'll give them just to say a name and the school, briefly, very fast, from chief principal.
My name is Mrs. Jane Kipyegon, Chief Principal, Sacred Hill.
My name is Mr. Augustine Raguli, Principal, Setek Hill Secondary School.
Wesley Kirui, Senior Principal, Chepseon Complex.
Rosemary Rotich, Kapseger Secondary School.
Josephine Tanui, Senior Principal, Londiani Girls.
Mrs. Jane Simiyu, Chepseon Mixed Day Principal.
Andrew Koech, Principal, Jubilee Secondary School.
Mutai Jackson, Township.
Lugali Caleb, Principal, Testai.
Morse, Principal, Ringa Secondary School.
Francis Momanyi, Principal, Chepsir Secondary School.
John Lugadiru, Principal, Baroshon Secondary School. Bwana Mheshimiwa, najua the next tens zitafuata Baroshon kwa sababu ya ile mradi mwingine. Asante.
Wesley Kigen, Principal, Kimashian Boys.
Thomas Koros, Principal, Kiprengwe Secondary.
Daniel Kikwai, Principal, Kiletien Secondary School.
Mary Ruto, Senior Principal, Simboyon Secondary School.
John Kariuki, Principal, Tendeno Secondary School.
General Rotich, Principal, Masaita Secondary School.
Cheruiyot Kipkoech, Sitian Secondary.
Kioni Tito, Principal, Tumaini Secondary.
Edwin Ruto, Kipyemit Secondary.
Ondiek Morris, Baraka Secondary School.
Mutai Gilbert, Momonia Secondary.
Kirui Anita, Leberer.
Emily Koskei, Kipsirichet Secondary.
David Toet, Chepewar Secondary.
Henry Toet, Kakondo Secondary.
Lubia Chazima, shule ya upili ya Kimugwe.
Mkuria Bernard, shule ya upili ya Finch.
Jane Ruto, Principal, Chagaik Secondary School.
Helen Mulanda, Principal, Cheres Secondary School.
Paul Ngetich, Kaptich Secondary School.
Mrs. Ngeno Lydia, Principal, Kedowa Girls.
Amy Mutai, Jagoror Secondary.
Mr. Omar Charles, Principal, Kisabo Senior School.
Mr. Julius Pate, Tugunon Secondary.
Joshua Orina, Kedowa Special.
Turfeno Kemwa, Kamaru Secondary, just on the border of East and West.
Job Achoki, Principal Tuyo Bay, on the border of West and East. Thank you.
Enoch Ngetich, Kapsenda Secondary School.
Joanne Rooney, on behalf of the principal, Chesinende Girls.
Bernard Ngetich, the principal, Kapcheplanka Secondary School.
Moses Kimaru Sang, Londiani Boys.
Thank you very much. Those are our principals who are leading. At this juncture, allow me, I give to the academic chair for the awards. As shortly we can have our senior principal, then the academic team to come.
Thank you very much, Kesha Chair, for that session. I have only just one team of people here to award. We have the PA representative 2025, the outgoing. Can you come forward? PA representative 2025, Londiani Boys, just come forward. Maybe as the PA chair currently, come in front here to introduce them. Meanwhile, County Director Donation, please. Welcome.
Our chief guest, the area member of Parliament, Honorable Joseph Cherorot, parents, teachers, hamjambo. Good afternoon. Yangu tu, for the interest of time, I will be very brief. Number one, ni kushukuru our CS. We are honored to have you in this school. Our area Member of Parliament, we are glad that you are here with us today, and we appreciate you so much. Lastly, is to appreciate the teachers for the good work they've done. Tunashukuru for last year's mean score of 8.1. And I know this year you've set a target of 8.6, you plus the teachers. Lakini sisi kama wazazi tunataka 9.0. And I know we are going to do it. Lastly is to allow our PAs of last year just to say their names as we conclude and say their names. Thank you.
Yeah, with all the protocol observed, I say thank you for the school because they have produced the best student. So I beseech the school only, may the resiliency remain forever for you to achieve the highest degree. Thank you.
Itifaki zote zatambuliwa kwa jina ni Richard Rono. Asanteni, from 4 South last year.
Asante sana.
Congratulations.
Asante sana.
My name is Maritim Joel, former PA from 4 Central.
Asante. Thank you.
I'm Peter B. from 4 North, former PA. Thank you.
Thank you.
My name is Claire Chepkwony from 4 Alpha.
Thank you.
Former PA.
Thank you.
Thank you so much, Honorable CS. Allow me to recognize one very important member of this school, who is actually the engine behind the performance that we are celebrating today. The immediate outgoing principal, Bwana JP, please step forward here.
DJ. DJ.
Karibu sana. Adams kidogo akikuja mzee.
Chef. DJ, wekeangi wazee hiyo, naekea uro uro. Wekea mzee uro uro bwana DJ. Namna gani bwana? Panda tu hapa Msoso the beats, panda hapa haraka haraka. Asante sana. DJ. Panda panda tu. Panda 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 panda. Unapanda hivyo pole pole. Pole pole. Asante sana. Asante sana. Thank you.
Our guest for today, Honorable Geoffrey Ruku, our member of National Assembly, Bwana Cherorot, na wageni wengine wote, nimekuja tu hapa kusema asante. Bwana Cherorot, thank you for allowing me to serve in this school for the 5.5 years that I was here. And you were a father to us. You kept on encouraging us, and you kept on coming to our school every now and then. We appreciate that. I want to thank the Education Office led by the County Director, Bwana Ngoneshe, for also assisting us in this school, advising us. He gave us fatherly advice. And also for having confidence in us. Because I remember Director kept on advising parents to bring their children to our school. So thank you, Director, for having confidence in us. And I appreciate everybody that worked with me, starting from the BOM, parents, and the teachers. I appreciate working with you. You really helped me as I worked in this school. So I do not want to say much today. Nimekuja kusema asante. And in case, of course, as we worked around and performing our duties, if I stepped on your toes, I apologize and ask for forgiveness, but I was doing my work. I remember the year 2023, 2024, and 2025, I didn't have kind words for some teachers, starting with the teachers of CRE, teachers of history, teachers of business studies, and 2025, the teachers of English. That one has produced the results that we are celebrating today. The students, if you still remember some of my last words that I said, that even if you go to the moon and come back, exams have to be done. Yes, so that one has also helped the candidates of last year because they had refused to do an exam. I stood my ground and told them, even if you go to the moon and come back, we must do the exam. And the exam was done, and therefore we have seen the results. So I appreciate all the work that was done by everybody, the teachers, the non-teaching staff, and All the stakeholders of this school. I appreciate. Thank you so much. God bless you. Welcome, Bwana Sang. We'll be consulting. Yes, I have some wealth of experience, not only from this school, but other schools. Thank you so much. Karibu.
Wapi kelele ya Dr. Moses Chebii? Asante sana.
Appreciate him for Hardy Clubs one. Yeah. So there is a small token of appreciation. Labda na mama hapa akuje. The school captain and your team, can you come forward? The chief guest, our nation. Otherwise, we want to thank you so much for getting this opportunity to be in our school, Londiani Boys. Our captain, the school captain, welcome.
Thank you very much, sir. Our chief guest, the Honorable Geoffrey Kirunga Ruku, Cabinet Secretary for Public Service, Human Capital Development and Special Programs, the Chairperson of the Board of Management, Honorable Member of Parliament present, Principal Secretaries and Senior Government Officials from various ministries and departments, members of the Board of Management, our esteemed Senior Principal, Mr. Moses Kimaru Sang, Deputy Principals, Principals available, teachers and members of staff, parents, guardians and my fellow students, ladies and gentlemen, good afternoon. There are moments in life of a school that become more than dates on a calendar. They become moments that define a generation. Today is one of the moments. As we gather for our annual general meeting and prayer day, we are reminded that education is not simply about passing examinations. It is about building character, nurturing dreams, inspiring leadership, and preparing young people to make a meaningful difference in the world. Every generation is presented with a question that only it can answer. What legacy will you leave? We choose courage over comfort. We choose discipline over excuses. We choose service over self-interest. We choose excellence over mediocrity. Above all, we choose to keep breaking every barrier that stands between us and the future God has prepared for us. Our theme this year, which is breaking the barriers, as the scripture Isaiah 43:19 suggests, we are ready for it. 4 years ago, many of us walked through these gates carrying dreams and questions. Today, we stand united as one family, shaped by experiences, shared challenges, and shared victories. Serving as your school captain has been one of the greatest honors in my life. Leadership has taught me that influence is measured not by how many people walk behind you, but by how many become better because you walked beside them. Academically, sir, after the class of 2025 attained of mean score 8.1, the Trailblazers class of 2026 have committed themselves to achieving 9.1 plus. We are ready for that challenge, sir, because barriers were never created to stop determined people. They exist to reveal them. We proudly celebrate our scouts and music team for qualifying for the national level. As a school, we are proud of you guys. Ladies and gentlemen, every great institution is built on three pillars: vision, people, and opportunity. Vision gives us direction, people give us strength, opportunity gives us the chances to turn dreams into reality. As students, we believe education is the strongest foundation upon which a nation is built. Every classroom shapes a future professional, every lesson plants a seed, and every opportunity given to a learner becomes a blessing to generations yet to come. Our chief guest, Honorable Geoffrey Ruku, we know that throughout your distinguished career, you have demonstrated a deep commitment to public service, youth empowerment, and national development. Today, we humbly invite you to become part of the transformation story of Londiani Senior School. Sir, as a school, we dream of a modern learning resource center, a center that will inspire research, innovation, and a lifelong culture of reading of generations of students. We as a school also earnestly appeal for your support in acquiring a new 72-seater Mercedes-Benz school bus for our students. Thank you. For our students proudly represent this great institution in academics, sports, music, drama, scouting, and other co-curricular activities across the country. And as our principal suggests, that we are the best, and so we deserve to travel safely, comfortably, and with the dignity that reflects the excellence of Londiani Senior School. We further humbly request your support in constructing a modern lawn tennis court within these grounds. For here, there are gifted young men whose talents await only the right facilities to flourish. Sir, we are also proud of our basketball team, which has consistently excelled and brought honor to our school despite training on a court that no longer matches their talent and determination. Our players have continued to compete with resilience, proving that greatness is born not only from ability but also from perseverance. We kindly appeal to you for your support in constructing or upgrading our basketball court into a modern facility worthy of the champions it nurtures. For we believe that with proper courts, our students will soar to even and even greater heights and continue flying the flag of Londiani Senior School with pride. Lastly, sir, our amazing band, which you seem to enjoy, which got a chance to represent us in the National Music Festival last year, humbly request for purchase of new instruments so that you guys, when you come back to this school, will have more entertainment, more and more, so that you can enjoy yourselves. Honorable Cabinet Secretaries, years from now, when students walk into Learning Resource Center, board that school bus, or lift trophies on that tennis court, they will remember that one leader believed in their dreams before they had the opportunity to fulfill them. Your support will not simply provide infrastructure, it will create opportunities, inspire hope, and transform lives. On behalf of the entire Londiani School fraternity, we humbly invite you to walk this journey with us and help build a legacy that generations of students will proudly inherit. May your visit today mark the beginning of a new chapter of excellence and transformation at Londiani Senior School. Thank you, Honorable Cabinet Secretary, and may God bless you abundantly. Before I conclude, allow me to speak on behalf of the class of 2026. Our banner there, sir, as you can see, proudly bears the message of a mean score of 8.6. But as the candidates of 2026, we have chosen to dream even bigger. We are not stopping at 8.6. We are determined to raise the bar and are working tirelessly towards a KCSE mean score of 9.1 plus. We make this promise before our parents, distinguished guests, teacher, school administration, that we shall remain disciplined, focused, and committed to excellence. With God's grace, the unwavering support of our teachers and parents, and the continued investment in our school, we believe this dream is within the reach. We are determined to prove that at Londiani Senior School, nothing but the best is more than our motto. It is our way of life. To our principal, sir, thank you for your visionary leadership and commitment to excellence. In a special way, let me take this opportunity to thank our one and only Mr. Korir, our deputy, for being our mentor, guide, and constant source of encouragement. To our teachers, thank you for shaping not only our minds, but also our characters. To our parents and guardians, thank you for every sacrifice you make so that we may receive the gift of education. To my fellow students, council members, thank you for choosing service over recognition and teamwork over self-interest. To every student, your greatest competition is not the person beside you. It is the person you were yesterday. Read one more page, pray one more prayer, take one more step. Greatness is achieved through small acts of excellence, repeatedly, consistently. Let us become students who are academically competent, morally grounded, spiritually strong, and socially responsible. That is the generation of our nation needs, and that is the generation of Londiani Senior School, which is being raised. May God bless Londiani Senior School. May God bless Kenya. Thank you all.
Thank you so much, our captain. This is the meaning of student-centered learning and identifying talent. What I would say, he has said it so well. Thank you so much. Maybe to ground Londiani activities to a halt, let me invite the managers of this school, the board chairman, Commissioner Keegan,
Yani kimi Mbona hamjampigia makofi huyu kijana? Anakaa weki English. So unaona ni maneno inaiva, karibu wanakubaliwa hiyo maneno wameomba. Muendelee kupiga makofi. Trailblazers mko? Cruisers wako? Ex-cruisers, si ndio? Wako? Sauti ilipotea? Ama mulifika nyumbani mkaambiwa shamba kwanza kabla hujaongea? Very good. So our chief guest, Waziri Ruku, Mheshimiwa Cherorot, the Ministry of Education officials here, the TSC officials here, our principal, the speaker of the day, nimemwona rafiki yangu hapo hapo. I hope I wish that I had found you speaking, but I will look for another forum. Our BOM members, wazazi wetu, wanafunzi wetu, hamjambo? Hebu nisalimie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Chamgei. Very good. Waziri, mimi sitachukua muda sana. Mimi ndio Vincent Kigen. Mimi ni commissioner National Land Commission, lakini nikiwa hapa nyumbani mimi ni chairman ya BOM ya hii shule. One, I want to recognize the BOM members who are here. I want them to stand up. Wasimame tu haraka haraka BOM. BOM mkikuja hapa mbele niwatambulishe. I want to thank God and I want to thank the students of Londiani Boys High School for remaining calm through the transition, a lot of around 3 or 4 transition periods when there were change of principals. They were able to maintain calm, wakaendelea na masomo, na hata kama kulikuwa na homa kidogo, hiyo homa iliwekwa quinine na ikapotea, si ndio? Na wako sawa. So, and we also want to thank God because there have been challenges in other schools, a lot of challenges of indiscipline. But for Londiani Boys, very minimal, very negligible. And we want to say congratulations. A book clap for yourself, boys. So, Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwashikilia. We want to thank our member of National Assembly, Mheshimiwa Cherorot, for supporting us throughout. Tukitafuta ule principal mwingine, ukatushikilia, ukashikilia shule. Tena akaenda ukatushikilia when we were looking for the other one. And even during the period when there were vacancies, I mean, when there were a vacancy, Mr. Korir was here. Mr. Korir. Si nyinyi watu mnajua Mr. Korir? He has been the pillar when there were, during the transitional periods. And I want to say congratulations, Mr. Korir. Me, I've been here for 2 years as a board chair, and we've seen tremendous improvements in all aspects. With the support of this team, of course, the teaching fraternity and the non-teaching fraternity. I don't know, maybe going forward, Mheshimiwa Cherorot, due to the exigence of duties, I may consider not being available hapa mbele, but we will talk with you. PA chair, mutasema tu majina, so wape waseme majina alafu.
Kwa majina naitwa Joel Tanui.
PA chair.
Kwa majina Chepkemoi.
BOM member, the disciplinary chair.
William Sang, BO member.
Chair,
Andrew Macharia, Discipline.
Yes.
Andrew Chirchir, Academics.
Mary Langat, BOM member.
Evelyn Ruto, Academics.
Dr. Vivian Cherono, Academics and Finance. Thank you.
I'm Koech Robert, Sixth Chair.
I'm Janet Chepkemoi, BOM member.
Of course.
Moses Sang, the secretary.
Thank you very much, Principal. So I want to thank you, Mr. Dr. Moses Chebii, because these results are actually yours. Congratulations so much. May we wish you the best in your other endeavors of life. And tutakuwa na wewe. We will be talking. We have built friendship which will remain going forward. Asanteni sana, mnaweza keti BOM members. Sasa wazazi wa Trailblazers muko? The current Form 4 muko? Wako? Yes, I want to say these Trailblazers, mumesikia wanasema 8.6 plus, lakini hao wameset target ya 9. And I want to promise you that we will give the necessary support, all the necessary support to them. We will ensure that the environment, the learning environment is conducive. Whatever they need, they'll get so that they excel and they achieve their target. And we will not do that. We will not be able to achieve that without the support from the parents. So wazazi, when the Mr. Moses Sang akiwaita mwa support, akiitisha school fees, please let's come out and support the principal by paying the school fees on time so that our students get the necessary support they need to be able to excel. We don't want to disturb them. We don't want to start sending them home. I know they have been sent home earlier, but I think going forward, we will not want to send them home. We want them to remain in school and learn and excel when the time for exams comes, so that they are alive also in future. Pia wafaulu huko mbele. These young men, a few years ago we were like you, and today we are here encouraging you. Na leo tumekuja, umeona waziri amekuja hapa, mheshimiwa amekuja hapa na wageni hao wote. Hata mimi nimekuja hapa. Na tumekuja siku ile tulikuwa tumekuja because of the cruisers. Cruisers walikuwa wanasema the motto was leaving no man behind. Na leo tumekuja kwa Trailblazers. What is the motto? Breaking the barriers. And therefore tumekuja, hata tumekuja na chopa mbili. Mumeona ndege huko? Mumeona chopa mbili. So we have come to encourage you because you guys mutapepea, you will break the barriers. Si hata wazazi museme amen. Ana moma kosirio lo. Eh? Kile miaka ne anaibura kile wewe. Lazima uombe mtoto apite. Sasa last year nilikuwa nimepromise hao watu wa Cruisers wale walikuwa hapa. Nikawaambia mwenye atapata A, Chairman's Kitty, Chairman's Award, atapata 50,000 Kenya shillings. Nikasema mwenye atapata A minus atapata 30,000 Kenya shillings. Nikasema kila mtu mwenye ataenda university atapata 1,000 Kenya shillings. Sasa kinamanda en yu ale kingoyae test konekit sikomong test konekit sikonam asaliat ale waisalia. So when I was promising, I was still the chairman of NEA. Sasa kidogo nikabarikiwa nikapata cheo. Nikasema kumbe hii promise nilipeana ilikuja ikafungua njia. Jeiso ko mayote oret. So konanyon ra komata kinobore nguno konanyon mata konam asaliat ami komie. Nobirwon eut. So tulikuwa tumesema watu wa A, watu wa A minus. Watu, kuna mtu alipata A. Na next year kutakuwa na A. Ati? Wengi sana. So nijipange. Si ndio? Bas, wale wa A minus ni sita kila mtu kwa sababu ya interest of time. Wale wa A minus tu wakuja hapa. Niko na 30,000 yenu hapa nimewaletea. Haraka haraka. Alafu kulikuwa na the best class in order of merit.
Number 1, 2, 3 mpaka 6. Mumefanya hiyo computation, hiyo iko. Si waite walimu wakuje. Class teachers, the best class. Class teacher ndio anauma kitu. Alafu best subject 1 to
The best teacher, Kirui Gilbert, 4 South, number 1.
20,000 shillings.
20,000 shilling from chairman. Number 2, Koech Patrick, 4 West.
Ako wapi mwalimu?
Koech, number 2. This is Koech, number 2. Number 1.
Nani ni number 1?
Do you, Mr. Kirui?
Mr. Kirui.
Number 3, Victor Mutai, 4 East.
Kuja kwanza. Number 1 ni number 1.
Kirui, number 1. Yeah, this is number 1, Mr. Kirui Gilbert.
Eh?
Yeah, the class teacher, number 1.
Class teacher number 1.
Yeah, that is it.
Class teacher number 1. 20,000 shillings.
Number 2, Mr. Koech.
Class teacher number 2.
Mr. Koech, huyo.
Ngapi? Class
3 is Mr. Victor Mutai.
That is 15,000.
15,000. Class teacher number 4, Mr. Langat Kipkurui.
10,000, I think.
Number 4, Mr. Kipkurui Langat.
Kipkurui Langat ako wapi?
DOS.
Utamshikia.
Number 5, Mr. Ronnie Kiprotich.
Number 5 alikuwa na Should be 7,000.
Our MC. MC. Yeah. And then number 6, Mr.
Number 6 Should be 6,000.
Cosmas Kipkemoi. Yeah.
Tashikia number 4, principal. Haya, best subject.
Best subject.
The first three.
Number 1, woodwork, Mr. Eliasa Langat.
Eliasa. Ngapi?
Number 2.
Hata. 25,000 shillings. Ako wapi?
25,000. Number 2, wood,
Number 2.
History, the HOS, Mr. Charles Ngetich.
Is,
No. Number 2 is that is history, woodwork, and then history. History, Joe. And then business studies, Mr. Kiplangat.
So who is being awarded?
The HOS is taking history, Mr.
History, 15,000.
Number two. That's one. And then business, Mr.
Number 3,
Kiplangat, the HOS.
10,000 shillings. Haya, watu wa A minus.
A minus.
A minus ni wangapi?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I see one is my neighbor at home. Waziri, let me request you. Mkuje hapa musalimie waziri, sitaki jua impige. Kujeni, kujeni, fuata mimi. That 30,000 each waziri from
Chairman's Award.
Muende mufaulu, mufaulu sana.
Yes, weka makofi, weka makofi for four. Trailblazers ni nyinyi wengi next year. Trailblazers ni nyinyi next year. Weka kilo, weka kilo, weka kilo, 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 kilo.
Thank you, waziri. So niko na 300,000, 314,000 ya wale watu ambao walienda university. Mimi nilikuwa nimewaambia watakuja kupikwa bursar. Wapi bursar? Wapi bursar? Bursar, madam nani?
Masi.
Kila mmoja atakuja kuchukua kwa bursar shilingi 1,000. Iko sealed, haiwezi fungua. Wapi Masi?
Ndio hiyo anakuja. Ama nikushikie Masi. Naweza shika?
Mpe security huyo Masi.
Ofisa, tafadhali. Tunaomba security.
So wale wamepata, wale wamefaulu kwenda university, may God bless you. Waende wasome kwa bidii wakiwa Nairobi. Wale watakuja Nairobi, sasa ile mko Nairobi unanitafuta na kupea kidogo ya kusukuma maisha, si ndio? So sitasema mengi, mimi nataka kuwashukuru sana. If God allows me to be around, trailblazers, trailblazers, breaking trailblazers, if God allows me to be around until next year, I will do more for you. I will do marvelous things for you. May God bless you and Mungu awabariki sana. Karibu principal.
Wapi makofi ya chairman mwenyewe? Weka kilo ya chairman. Asante.
Thank you so much, Chairman. The future is bright, you can see, isn't it? At this juncture, I want to call upon the County Director of Education.
Yes, we have these awards courtesy of Honorable Joseph Cherorot for all the performing schools in this sub-county. This is sponsorship under our Mheshimiwa Area MP. Wapi makofi ya Mheshimiwa? Wapi makofi yake? Karibu.
Our chief guest, Honorable Geoffrey Ruku, our area MP, and a champion of education, Honorable Dr. Joseph Cherorot. Allow me to ride on protocols already established so that we can move very fast. Now we want to award, first of all, the learners, then we go to schools. Now, students who did the exams last year, kindly, I want you, when you hear your name, you run here as you prepare, and then we'll start giving out trophies. I want the following from, we have Bernard Koech, Alvin Kipkorir, that is Londiani Boys, Brian Kiplangat, Enoch Kipyegon, Moses Asava, Lee Langat, Brian Kipyegon. Then we have Boniface Karichu, Emmanuel Kipkemoi, Kevin Kibet, Lewis Rono, Brian Kipkemoi, Brenda Chelangat, Amos Kiplangat, Dennis Kipkoech, Andrew Kipkoech, Alex Kiprotich, Amos Kipkurui, Abigail Chebet, Brian Kiprotich, Felix Kipkoech, Aaron Sang, Enoch Cheruiyot, Felix Kibet Langat, Felix Kibet Langat, Kipngeno Alex, Kevin Kiplangat, Dennis Kipkorir, Titus Yegon, Laban Yegon, and Aaron Kiprotich. Kindly, you will stand there as we, the rest as you come. We want to move on to the trophies because I know students will be gathering slowly. We want to give out trophies, and I will request, we start from best ECD per ward, Kimugul Kedowa, we have Kabisoi, Kichawir, Kwitu, Kapsinendet. Then we'll go to best comprehensive schools. Athletics, we have Kaliet Boys and Chagaik Girls. Ball games, we have Utafiti Boys, and girls, we have Londiani Girls Boarding. Drama, we have Londiani Girls Boarding. Music, we have Kapsenda. Music SNE, we have Kedowa Special, and Drama SNE, we have Kedowa Special. Guest of honor, sir, I would ask you, request you to come and assist us award the trophies, accompanied by our area MP, Honorable Cherorot, and the BOM chair for Londiani Boys, Bwana Commissioner, tafadhali, tafadhali, Bwana Commissioner. Now we'll start from Kabisoi. We'll start from best SED, Kimugul, Kabisoi, Kabisoi, representatives from Kabisoi, representatives from Kabisoi or Kepsha officials, Kichawir, Kwitu. Maybe we'll request an official to hold for them. The students kindly just move a step behind. Students kindly step behind so that we can, those schools, Kabisoi, Kichawir, Kwitu, and Kapsinendet, if they are not around, they are around. Kindly, that is Kabisoi, Kichawir, Kichawir, Kwitu, Kwitu, please. Then Kapsinendet, kindly follow. As we clear with that way, we have Kapsinendet. We want the following to walk in front. Athletics, Kaliet. Athletics, Kaliet. Athletics, Kaliet. Athletics, Kaliet. Chagaik Girls, Athletics, kindly. If they are not in, I will request the officials for comprehensives. Kindly be close here, you can hold their trophies. Okay, Utafiti, Londiani Boys, Londiani Girls, Londiani Girls, Kapsenda. I had already called them. Now I think those ones will pick their trophies. I want to move to students. We already called them close here. So we are starting with the following students. That is Pure Day, those who are receiving bags. Aaron Sang, Enoch. Aaron Sang, those who are receiving bags. Aaron Sang, please move.
Yes, makofi kwa Aaron Sang, makofi jamani.
Aaron Sang, Enoch Cheruiyot, just come if you are around. Wale hawako tuwachukulie. Felix Kibet, Kipngeno Alex, Kevin Kiplangat, in that order, Kipkorir Koskei, Titus Yegon, Laban Yegon, Aaron Kiprotich.
Harakisha kidogo.
Okay, Brian Kipkemoi, Kapcheplanga, Brenda Chelangat, Cheres, Amos Kiplangat, Kapcheplanga, Dennis Kipkoech, Kapcheplanga, Anderson Kipkoech, Kapcheplanga, and Lewis Rono, Kapcheplanga.
Kama wako watakuja kuchukua baadaye.
Watachukua baadaye, we'll keep for them.
Asante.
Then we have Enoch Kipyegon, Moses Asava, Lee Kipruto, Brian Kipyegon, and Jimmy Mitei. If they are there, please move.
Songa haraka haraka.
Now we want to move to this category of students who are receiving a phone. There are 10 of them.
Yes, kuna simu inapeanwa pia hapa.
Those who are receiving phones, let us have the following. Alvin Kipkorir, Brian Kiplangat. Alvin Kipkorir, Brian Kiplangat. And then we have Emmanuel Kipkemoi, Kevin Kibet, Amos Kipkurui, Abigail Chebet, and Brian Kiprotich.
Yes, hiyo ni simu.
Now we move to our top performers who the area MP decided to give them a laptop, and we'll ask the CS to assist.
Gadget.
We have Boniface Karichu, Alex Kiprotich, and Bernard Kipkoech.
Wapi makofi ya laptop? Unaenda university first year, unakuwa na form ya kwanza ni laptop.
Now we go to schools. Kedawa Special, Kiprengwe Secondary, Londiani Girls, Chesinendet Girls, and Londiani Boys. This is the climax. This is the climax. We'll need the principals to come and pick these awards, trophies. The SNE schools that we only have around is Kedawa Girls. They are being, no, Kedawa Special School, they are being awarded a trophy. They had a 2.31. Kedawa Special. Then Kiprengwe to move in front, please. Kiprengwe Secondary School is the most improved secondary school with an addition of 2.356. They have a trophy.
Kiprengwe, any representative from Kiprengwe, haraka haraka, principal?
Kiprengwe. Then we have Londiani Girls, Chesinendet Girls, and Londiani Boys. Please.
That's Kiprengwe. Thank you so much.
Now this is the climax of our awards. Londiani Girls, they were the third best.
performing school with a mean of 6.2. There's a trophy for them. The second best school is Chesinendet Girls, 6.38 trophy. And the final award we are giving is Londiani Boys, our top school. There is a trophy for them.
Wapi kelele? Wapi kelele? We grade 10.
Kelele ya Londiani Boys.
Asante.
Thank you so much. I think
Kama umepata zawadi tunaweza keti chini.
I'm taking the program back to... Okay, karibu mheshimiwa. That is the dummy check for Free Day Secondary School. We have principals kindly, chair, KESSHA officials kindly. Can we come and receive this check on behalf of the principals? That is 5.2. Our honorable guest, that is what is pushing us, and that is why we are celebrating here this achievement in our education sector. Thank you so much, Mheshimiwa, for that great help.
Londiani Township Secondary School. Principal, kuja uchukue cheki ya 366,000 Kenya shilling. Makofi. Halafu principal wa shule Kipcheranga Secondary School, Kachepranga Secondary School, 322,000 Kenya shilling. Haraka haraka, then Chere Secondary School, 170,000 Kenya shilling. Momoniat Secondary School, 274,000 Kenya shilling. Na mupange laini vile tumesoma. Kiretien Secondary School, 154,000 Kenya shilling. Sitian Secondary School, 144,000 Kenya shilling. Baraka Secondary School, 184,000 Kenya shilling. Kaptich
Kaptich Secondary School.
Secondary, 170,000 Kenya shilling. And Kapkodo, 164,000 Kenya shilling. Asante sana. Hao wengine wachukue kwa CDF. Asante sana.
Wapi makofi?
Kapcherenga iko wapi?
Kapcheplanga. Huyo principal ako hapo. Asante. Lorraine Township. Cheres Secondary School. All right. Baraka Secondary. Kaptich Secondary. Kapkondo. Wapi makofi ya waziri jamani?
Umesikia, the rest mtachukua pale kwa CDF office check zenu. Asanteni.
Asante sana.
Ile check tumepeana leo ni ya 5.2 million. Asante.
Wapi makofi ya Orot?
Thank you, the NGCDF.
Asante.
At this juncture, I would like to request the County Director of Education to take over the program from here. Kindly, Bwana Goneshi, let's clap as he comes. Tumkaribishe our Director of Education. Karibuni.
So we have an award for our director just before he takes over.
Chairman, karibu. Chairman, the two sub-county directors, the two sub-county directors.
Wapi makofi? Wapi makofi ya directors wa ministry na TSC sub-county?
Our chief guest, who is also the CS for Public Service, Mheshimiwa Geoffrey Ruku, the area member of National Assembly, Mheshimiwa Daktari Cherorot, the County Commissioner and the County Security Team, the Chair of the Board of Management of Londiani Boys High School and other chairpersons who are present, invited guests, principals, officers from the Ministry of Education and Teacher Service Commission, wazazi na wanafunzi, hamjambo. I want to appreciate this moment, sir, and because this is your day, we will not make speeches. Ours is to welcome you to Kericho County. This is a county that loves education with the support of our leaders, and we really want to appreciate. Before I make a few remarks, I want to recognize a few people. One, there's a team of officers that we work with at the sub-county level. I want to request them to move forward so that I introduce them. And as the officers are coming, I also want to recognize a few stakeholders that we are working together with. I know Kenya Secondary School Heads Association have done their part. I want to call upon the sub-county Kenya Primary School Heads Association Chair to move forward so that we can give him 1 minute to also give his remarks. Allow me to invite the officers to introduce themselves. I request for an additional mic, please. So as they are introducing themselves, this is the sub-county team that are working closely with Mheshimiwa Cherorot to ensure that our education standards in this sub-county are moving forward and well, as we were told by the KESSHA chair. So allow me to give them an opportunity to introduce themselves.
Okay. Our chief guest, all protocol observed. I'm Betsy Koske, Sub-County Director of Education. Asante sana.
And I'm Dr. Amdany Emily, TSC Sub-County Director.
Enrico H, Sub-County Council.
Malala Alphonse, CSO.
Beatrice Kemboi, Sub-County Human Resource Officer.
I'm John Rono, CSO.
Nancy Bati, CSO.
Thank you. KEPSHA Chair, please, a minute.
Thank you, sir. So our chief guest, Honorable Geoffrey Ruku, our Member of Parliament, and all the protocols observed, good afternoon. So may I take this time on behalf of the head teachers to say that we are here so that we can celebrate the results of last year. I know God enabled us to achieve all that we achieved, and more so, I would like to thank the host school for hosting us, for accepting to have us in their compound today. So on behalf of the head teachers, I'm saying Mheshimiwa and Waziri, karibuni. Now, I have a team of head teachers who are laying the foundation of education in our sub-county. So head teachers, please be just come in front briefly so that they can see you. They are doing a very important role. They are very important
stakeholders in education, in the sense that they are handling ECD to junior schools. Now, we are here today because of what they have done. I know they have contributed a lot. We have just released the first group of CPE to grade 10. So that means they have done very good work.
Let's hurry up, please.
Head teachers, please be present here.
Heads of institution.
Come in front so that we can recognize you because of the work that you are doing to the Kenya.
And as they are coming, I'm also requesting other stakeholders.
Yes.
We work well with the unions, so let me request Kenya National Union of Teachers. I know the executive secretary is around. Please move forward. And also Kenya KUPPET, Kenya Union of Post Primary Schools. Just introduce those who are around.
Yes, thank you, our CDE. So this is the team that we are working together in shaping the future of our children in the sub-county. So on behalf of these head teachers, I would also like to take this time to thank our Member of Parliament for supporting us. You have done us good. You have made us to be here today because of the good work that you have done in our schools. Right now, our learners, they are having a very conducive learning environment through your program of renovation. So thank you. Your signature project has done a lot in our sub-county. Almost 80% have just been renovated. 80% of our schools, they have received renovation. And I know the only few which are remaining, Mheshimiwa, I know you are going to do it before next year.
Thank you.
So thank you. Thank you for the good work. And I think let us continue partnering together in improving the standard of education in our sub-county. So thank you, our head teachers. Kindly be seated. And then the KEPSHA officials, sub-county, please. We have a few. So next to me is our treasurer, Mr. Kitur. Then next is our women rep, Madam Sarah Cheruiyot. And then, so that is the team. And lastly, I would like to make one appeal on behalf of junior school principals. There are some schools which were recently registered as junior schools, but they have never received any capitation. So through you, our Waziri and the Member of Parliament, kindly just kindly assist those schools. They are struggling very much. Imagine running grade 1 to 9 without any capitation for junior.
Not yet.
So these schools, kindly assist them. They have been, even they have already just registered learners for KJSEA assessment for even this year. So kindly, we need your follow-up when we shall appreciate. So thank you so much. May God bless all the stakeholders. Thank you.
Thank you. And as you leave the stage, just tell them to come to my office tomorrow and I will sort them out. That's not a takeaway for our CS. That is what I'm supposed to be doing. Now, allow me, our chief guest, to give our unions just 1 minute to make their remarks, and then we move on. We start with KNUT.
Our chief guest, the CS Public Service and the other departments, our Member of Parliament, Honorable Cherorot, we are happy with you. The entire leadership of Londiani Senior School, led by the most experienced principal and the team, the administration, the Ministry of Education led by our county director. Good evening, everybody. The Kenya National Union of Teachers is here in this particular celebration because it is a very important event that is a union we can never fail to attend. With me, I have my assistant executive secretary, Brother Samson Chepkwony. The others are busy somewhere. On behalf of the teachers of this particular constituency, may I take this opportunity to thank you for accepting to come and grace this occasion of today. As a union, We are taking it seriously, and we are so happy that you have joined us. Our Member of Parliament, I want to say we are happy with your work as teachers, and this is the right direction to go, to have celebration for these results and give awards to teachers for their performance and the students is something that is commendable in the teaching arena. I want to say thank you, and let us proceed in the same spirit. The entire leadership of the KESSHA were here. I want to say thank you for this organization. It has been timely, and that is the best that we can say for today. Londiani received the saliva from the Kenya National Union of Teachers, Kipkelion branch. We know you will do it. Our senior principal, we want also to say thank you for the work that you did while you are here. Receive total support and the blessings from the union. For our students, thank you so much. I know the dream that you have will be realized. What we have seen today exactly confirm that the target will be surpassed. Receive those blessings from Kenya National Union of Teachers. Finally, from the teaching fraternity, I want to mention the following so that my speech can be complete. One, I've read your statement, our Honorable Chief Guest, and I want to join together and concur with you for what you have indicated in this particular paper. Our Honorable, thank you. You have never interfered with the management of our schools, and we want to say continue with the same spirit. Our chief guest, I want to send you something small to go and tell the president. We are happy with his work. Delocalization came to an end under his leadership. Teachers have been employed under his leadership, a number that has never been realized by any government. That is very important. However, our chief guest, the SHA, tell the president, is really working. However, the comprehensive cover for teachers is almost a scam. Teachers are not receiving the medical attention the way it has been documented. There is a lot that need to be done. We interacted with the president. We presented the grievances, but it is still not working. Kindly inform him. Tell him also that the teachers are so happy with the two terms. But there is a promise that he had made to us, that the CPA, which was made for 4 years, shall be squeezed to conform with the two terms. These teachers are eagerly waiting for the end of this July to receive the two-term blessing. That is a message we can send to you, because information is not coming well, and you need to remind. Finally, the Teacher Service Commission plan and policy for the teachers to renew the certificate of registration, which is a license for teachers, is unwelcome. This is something that was there, we rejected, and people want to bring it under the table.
Wind up, wind up.
We are saying, as teachers of Kenya National Union of Teachers, we shall never accept a teacher goes to college, that teacher goes for TP, that teacher is given certificate of registration, and in every term and every week, they are given what is called appraisal, which is enough for what is there.
Noted.
Otherwise, we wish you well and come again next time. We have two constituencies. Today you are in East. Let it tomorrow be in the West. I want to thank the board chair. You are a real chair of a school.
And I hope others are also copying from you. In fact, your appointment as the chair of this school was timely, and they made a correct decision with your entire team. We wish you well. There is a lot to be said. Time will not allow. Otherwise, thank you so much.
Thank you, thank you. Thank you. Now, dealing with unions sometimes become a challenge. So please, the next speaker, just take 1 minute. And as Mr. Brother Bore leaves, I want to tell you that our chief guest is a friend of Kericho. This is not the first time he's coming to Kericho. He has been around and he will still continue being around. Continue.
Thank you, Director, the chief guest, CS Ruku, our Honorable Member of Parliament, Dr. Cherorot, the esteemed heads of institution in this congregation from Kericho County, led by Kesha Bwana Ngetich, honorable teachers of this school and teachers from the county who are here, KUPPET officials, wazazi wa hii shule, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. This is KUPPET Kericho County, and this is a great team that we have here, Honorable Chief Guest. This is the Union for Teachers in the post-primary sector, and recently we've had the JS on board, and we take pride in that. We are glad for today's function because it is indeed an indicator that Londiani Sub-County have taken a step higher. This is a program that I've seen and I've always admired this program. I'd want to salute the board chair of this school for the wonderful job that is done, and the principals at the back were making comments that when you are choosing for the board chairs, you do so wisely. Niliona hapa ulifanya kazi mzuri. I'm newly elected as the executive secretary KUPPET Kericho. Wazazi munipigie makofi. We did a by-election recently when the daughter of the soil, Madam Mary Rotich, was elevated to be the National Assistant Treasurer. Walimu wa hii county wakasema we are replacing another iron with another iron. Ndio mimi niko hapa. This is my team here. On the far left is Buzeki Kipkirui, mtoto wa nyumbani, our organizing secretary. Makofi kwake. And we have Mercy Cherono, our secretary secondary from Kaliet Secondary School. Makofi kwake. We have Maestro. Hii union yetu tuko na wale wanajiita Maestro. Timu yetu ya nguvu sana. Gender 1, Dimple Lady Davin Chepngeno from C Ward JS. And then we have the JS rep, Alan Kirui from Belgut Chebirir Bay. We are not going to say a lot, Honorable Mheshimiwa. There is something that we are requested you, the hardship allowance for Londiani Sub-County. Hapa ni baridi sana. Leo tu peke yake nimekuja sub-county kama kuna joto. Tunataka kuendeleza hiyo kitu ya hardship allowance because recently Sigowet sub-county all of it was mapped. Tunataka Londiani pia iwe na hardship allowance. Ama mnasemaje walimu? Kila siku mnaniambia ni baridi na mimi najua ni baridi kweli. My name is Clara Chebet Claire. Walimu wananiita Claire for Clarity. Ambia mwenzako Claire for Clarity. And the new executive secretary, KUPPET Kericho County. Thank you. God bless you.
Thank you, Madam, and the sons and daughters of soil. Our chief guest, at this point in time, allow me to make a few remarks before inviting our county commissioner to move on with the program. That once more, karibu to Kericho, and specifically Londiani, that I was told it used to be London Inn. Number two, in this county, we have a total of 2,433 public schools. That is from all levels. And Londiani sub-county, that is Kipkelion East, has a total of 377 schools. I also want to thank and appreciate the area member of National Assembly, Mheshimiwa Cherorot, for the good work that you are doing in supporting our education programs. We have so many other leaders that rarely do they support education, but you are one of them who is leading in front. For a record 3 years, this sub-county has been holding Education Day, and we want to urge you to continue the same, because from what Kesha Chair was reading to us, we have seen the fruits of the education days that you organize.
For the 3 years that you have had education days, we have had an upward improvement in terms of performance in this county, in this sub-county. And then also I want to applaud you for the decision you made of ensuring that the school that leads in the sub-county is the one that hosts the sub-county education day. That's a move that is really creating a healthy competitive environment within the schools, as everybody would wish to be hosting the next academic day. Finally, we as the education sector, we have been facing challenges, but I want to appreciate Mheshimiwa and your stakeholders that we have registered minimum disturbances in this constituency, courtesy of your good leadership. As I do so, I want to urge our parents, wazazi, tafadhali nataka niwaombe, kila wakati mnapokutana na watoto wenu, muwe na muda mchache wa kuongea na wao kuhusu maadili mema. Hatufunzi tu watoto kuwa na maadili na elimu, ila tunawafunza wao watoto ambao wako na maadili mema, waache kuchoma shule zetu, waache kuchoma mali ya wenzao, na hata waache kuchoma wenzao. Nataka nimshukuru kinara wa shule hii, ujumbe ambao uliotoa, iwapo wanafunzi wote wanaweza wakaiga huo ujumbe, najua tutakuwa na taifa ambalo liko na wasomi ambao wako na maadili. Kwa hayo mengi, nataka niseme asante sana kwa sababu siku hii ya leo tuko na mgeni wetu wa heshima ambaye ni waziri wetu. Nataka nimkaribishe County Commissioner aendeshe program mahali imebaki. Karibu sana.
Our CS, Honorable Geoffrey Ruku, CS Public Service, Human Resource Development and Special Programs, our Honorable MP, and all guests who are here. Wanafunzi na wazazi, hamjambo? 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 Si muinue mkono tuwaone. Mmechoka? Bado mgeni mheshimiwa hajaongea, msichoke. Mtasikia mambo mazuri, si ndio? Yangu nitachukua dakika 2. Kwanza kujitambulisha, naitwa Omar Ali, County Commissioner Kericho. Pia niko na security team yangu, nitawa introduce tu, watasimama mahali wako, sitaki wakuje hapa, ina take a lot of time. Just stand up, all of you. Watu wale watu wako kwa security. Hawa ndio security team. Niko na Bwana Morogo, ametoka kwa county. Niko na madam, jina ndio nimesahau, DCI, Mureithi. Niko na Bwana Ringera, OCPD wenyu hapa, anasimamia county commander. Niko na Bwana Ngare, sub county commander. Niko na ACC wangu, kuja useme jina, Angelo. Huyu mtu ni mzuri.
Thank you, sir. My name is Angelo Nyaga, Assistant County Commissioner, Londiani Sub-County. Thank you, sir.
Thank you. Kazi mzuri, Angelo. Na pia niko na DCI officer wangu, anafanya kazi mzuri pia, ni mgeni tu lakini anafanya kazi mzuri. Jina? Kelo. Thank you very much. Ma chiefs wako around? Hakuna chief around. Yangu tu mgeni mheshimiwa, nitaongea kwenda kwa wazazi. Tafadhali wazazi, tuchukue majukumu yetu. Tuchukue, let us be responsible of our kids. Hawa watoto hatukuwazaa tu na kuwatupa kwa dunia ili wajitegemee. Wanatutegemea, na wanatutegemea pia kwa mawazo. Sisi tuwaelekeze. Wazazi wengi wamewachia walimu majukumu ya uzazi. Kwa hivyo mimi yangu ni kusisitiza tu wazazi, let us take our responsibility kama wazazi, tuwachunge hao watoto. Ya pili, tunaelekea mwaka ujao. Mwaka ujao tutakuwa na elections. Na ile kitu nawasihi watu wa Londiani, na I'm happy with our honorable MP, amekuwa na mikutano. Tunataka amani Londiani. Tuseme tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka amani. Bila amani kila mtu anajua kile kitatokea. Kwa hivyo hapa Londiani ama hapa Kericho yote tunataka tuwe na amani.
Na kwa sababu leo haikuwa hiyo siku ya kusema hayo, nitasema tu tutakuwa na mikakati ya kuzunguka Kericho yote na tutakuta kila mtu, kama ni kijana, wamama, watu wa makanisa, elders na kila mtu, ili tukae chini tuongee mambo ya amani. Ya mwisho, nauliza vijana, kabla tufanye yale tunataka kufanya, tuache mambo ya kukimbilia maneno. Unakuta kijana kama ni bodaboda, mtu amegonga gari, unakuta gari inachomwa. Tuache sheria ichukue mkondo wake. Recently I saw something hapa Londiani, gari iligonga mtu wa sijui ni wa bodaboda na ikawekwa kiberiti. Why do we take law into our hands? Kwa nini tuchukulie sheria kwa mikono yetu? Let us follow the law. Vijana tuache hiyo na tuache mambo ya kutumia mihadarati na pombe. And I'm happy leo hapa Londiani, I think hata waziri umeona vijana wako very composed, na hii ndio vile tunataka. Tukue composed ili tuone vile tunaweza kusaidika. Ya mwisho, nimesikia mnasema mnataka 8.6. Trailblazers. Nilikuwa nacheka na mheshimiwa nikauliza, na hii ingine 11 ni ya nani? Trailblazers, muniulize, muniambie hii 11 ni ya nani? Ni ya Mangu High School? Ni ya nani? Si ni yenyu? Let us aim higher. Although we are saying we want 9, but we can get 11. Are you assuring me you are going to get 11? Thank you very much. Let me take this opportunity to invite our honorable MP.
Yes. As before you invite, there is a gift from our principal for you and your team, maybe. Yes, that is your gift, County Commissioner.
Nilikuwa nafikiria mumesahau security kwa hata nini. Na unajua sisi ndio tunachunga nyinyi.
Yes. Makofi kwao jamani.
Thank you. Thank you.
Makofi kwa commissioner.
Thank you.
Asante sana. Thank you so much.
Let me invite our honorable MP, Bwana Cherorot, to come and address us and invite our guest of honor. Karibu Bwana Cherorot.
Basi asante sana Bwana CCC ama County Commissioner wetu, our chief guest Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye yeye ni waziri wetu wa Public Service and Human Development. Pia tuko na hapa na our County Commissioner, tuko na the team from Education Office being led by none other than Ngoneshi ambaye yeye ametoa speech yake hapa kali. Our principal here, chair board of governors ama board of managers hapa Londiani Boys, na pia tuko na other leaders here na wazazi na pia wanafunzi wetu wapendwa. Wacha nichukue nafasi niwasalimie. Hamjambo? Hebu geukia mwenzako waambie yeye, shika mkono na waambie pokea salamu kutoka Mheshimiwa Cherorot. Bas, this is a good day. This is a great day. We've come together so that we can celebrate the performance that our students have given us. Ningependa kusema kwamba mambo ya masomo, vile tumeongea na vile tumesikia, huwa wanasema education is an equalizer. The team who came here in front here, I realized that education does not belong to a community. It belongs to all of us. When the names were called here, we had Kamau, we had Otieno, we had Kipkoech, and all those others who came in front here. And I want to say that because of that, this one has brought us together. And I want to congratulate those who have done us proud, the students from different institutions from Kipkelion East. The reason why we are doing this is to make sure that we motivate you and make you pursue your studies and pursue also your interest in life. Education is an agent of change. It changes your life. You'll never be the same if you go through high school, through primary school, high school, and even university. I want to say those who have done, those who have made well in this country, they went through education. And I want to say it is also because of discipline that you can make to where you can be, you want to be in future. This school, Londiani Boys, we used to call it LSS. That was Londiani Secondary School before it became Londiani Boys. It was a mixed school. And those days when I was here, it used to be a mixed school. It used to be a day school. We used to stay or live in this town of Londiani. Waziri, there is a place called Konaba here in town. And I used to live next to that Konaba. But in my 4 years, I didn't get into that Konaba because of discipline. And that is why I'm here today. My students, our dear students, discipline in life will take you far. Education will put you into the world map. Many people, and the usual is, I want to say this, if you want to appear even in the newspapers, in the headline, you do two things. You can decide to go through educate, to learn and earn yourself to doctorate or degrees in life, and also come up with that working class like what our CS is doing, is a public figure. That will put you in the headlines. Number two, if you want also to be in the headlines, refuse to go to school and become a thug. When you are short, then you'll be in the headline. So what I want to tell you, choose the first one. Go through school, discipline yourself, and you will make it in life. Our students from Londiani Boys, I'm proud of you. You made us proud. And I know there is always competition in this constituency. I was seeing Josephine, principal from Londiani Girls, she's here. The other day, the other time we started with Sacred Hills. Then we went to Jesinende Girls. Today we are here in Londiani. Londiani Boys, are you going to defend this? Or next time we'll be in another institution? You are going to defend it. But that means you have to dedicate yourself. Waziri, kuna kijana amesoma Kiingereza hapa ya ajabu. Mpaka nilikuwa naona wazee hapa wameshangaa wakifungua mdomo. Kina Blagicha huko walikuwa pia wanafungua mdomo. Why is it that way? Because of the commitment. The reason why I brought in Form 4 day school scholarship to pay for all our Form 4 day school is because I didn't want them to fight with their parents and the teachers. And that is why we have succeeded in doing that, and we have seen a lot of improvement. We do the vetting, and we took it down there to the primary school where you come from, or chief's office. We do vetting there so that everybody can get his or her equal share. And that is why in our constituency, no one has been complaining. The other day, we came to Form 3. We paid 2,000 for each student. And come next term, we are doing another 2,000 for every student for those of Form 3. And we have also checks. We have 4,000 for the Form 4 day school. So I want to say that we are doing this because we want to improve the economy of our constituency. The president is talking about going to Singapore. This Singapore cannot come along if we are going to have the structures alone. We want to build our society, our country also academically, so that we can have elites in the society, those who can help us. We want to have doctors, we want to have professors. I want you to see this or to take from this. Our president is a doctor. And we have also professor who is our deputy president. Yule ambaye ni Bwana Fire. Mnamjua vizuri. So nataka kusema hivi.
We also have our CS here. CS, we were together in parliament. Alafu mwingine akacheza cheza pale, nafasi ikapatikana, akajiingiza hapo because he had the papers. You cannot be picked in this country to lead or even to be a CS if you don't have the papers. So our CS, our chief guest today, has got all the qualification. And I'm happy and I want to thank you, Bwana CS. When I approached you, you didn't think twice about it. You told me let us postpone and make it Wednesday. And we are here today. Makofi kwake. Mnajua CS Ruku tulikuwa naye parliament. Lakini wakati ile pengo mwanya ilipatikana kidogo akajiingiza pale. Sasa hii yeye ni CS. Na hatujui huko mbele Mungu ana mpango gani. Kwa sababu Mungu akaona mpango wa kila mtu. So ningependa kusema hivi wazazi, na washukuru kuja kwenu hapa inamaanisha mnadhamini mambo ya masomo. And that is why mmekuwa so resilient, mmevumilia jua kwa sababu mnataka hawa watoto wetu wapate kufanikiwa na wapate kufaulu katika maisha. Ningependa kusema hivi, mimi na nyinyi tutasimama pamoja. Na pia I want to thank the sector of education kwa sababu tumeungana pamoja. We are one family. With those principals, you saw them, the head teachers from the comprehensive schools and even the union. Tumeamua kwamba kazi yetu ni kutoa umaskini katika jamii kupitia masomo. Na hiyo ndio lengo ile tuko nayo. Na ningependa kusema kwamba now this is the beginning. Tuna aim higher. Hebu semeni we are aiming high. Nataka muungane na mimi ili tupate ku aim high na tupate mafanikio, tupate results, good results from our schools. There has been a challenge in most of our schools, and I want to take this opportunity to congratulate our students from Kipkelion East because we've not had any problem. They know what they are doing, and that is why there is a lot of discipline in our constituency. Hatujakuwa na ile mambo ya strike, na ningependa kusema kwamba hiyo ndio yatufanya tufaulu kimaisha. Sina mengi, sitaki kuchukua muda zaidi kwa sababu tuko na mgeni ambaye ningependa msikie maneno yake. Jambo tu la mwisho ningependa kusema, kuna mambo ya hii goons ambaye tunaona katika taifa letu. Kuna wale wanaenda kuchora mambo ya goons, kuna wale wanaenda kupanga, alafu wanaanza kulaumu serikali kwamba ni serikali wenyewe ndio wanapanga mambo ya goons. How can you lead na ujipangie goons ukiwa serikali? Nataka kusema hivi, tunajua ni nani mwenye goons na tunajua nani anapanga, na mliona juzi wakati alisema msitokelezee, vijana hawakutokelezea. So tulijua who is the owner of these goons in this country. It is not our president, because our president is keen in making our country to develop. Leo tumekuja hapa wakati waziri alifika, tumezindua mradi ya ICT hapa hapo karibu na ofisi yangu hapo. Na vile tumezindua hiyo mradi ni kwa sababu vijana wetu wapate kufanya online business. Pia tumejenga ile ya Chepseon ambaye saa hii imefika rental. Nataka kusema hivi, tumepitia barabara ambayo imechimbwa hapa. Hii ni barabara ambayo serikali imetupatia kutoka hapa mpaka Makutano inawekwa lami. And the reason why is because of these institutions. We have Londiani Boys here, we have Londiani Girls, we have Finch, kwa sababu wanahitaji lami wakati wanatumia, wakati wanasafiri kwenda shule. Pale TVET, ningependa tu kuhimiza kwamba Kimasian TVET, tuko na hiyo Kimasian TVET na tuko na wanafunzi ambao wanaendelea kule. Juzi KCB walinipatia 2.5 million, nikatoa 2.5 million tukaweka Kimasian TVET. Kuna wale wanafanya technical courses sahi wanaendelea, na ningependa kusema kwamba bado tutaongeza. Kwa hivyo tutume watoto huko ambao pengine wale wa standard 8 ambao wamemaliza na hamjaenda mahali, endeni pale, tuko na principal ambaye anafanya kazi. Hata tumenunua gari ingine ya CDF, ile tulikuwa naye double cabin, tuna donate to Kimasian TVET. Na hapa tunaenda kujenga hostels 340 beds hapo Kimasian.
Alafu watoto wetu, wasichana wetu pia na wavulana wapate kuboard, wasije wapate shida tena kwa mambo ya kutembea usiku. Hapa ng'ambo hii serikali imetusaidia, tunaenda kujenga 567 affordable houses ng'ambo hii, na tayari tenda imepeanwa. Mambo ya referral hapa hivi hivi karibuni mwezi wa 11, Mungu akitujalia, hapo tunaenda kulaunch mambo ya referral hospital hapa hivi. Watu wa ADP walikuwa hapa juzi kuangalia mambo ya site na mambo mengi. What I want to say is that katika serikali hii hatujaona kazi kama hii. As we talk, pia kuna mambo ya Kenya School of Agriculture tumewekea ng'ambo hii ambayo inaendelea na mambo mengi. Leo ilikuwa siku ya masomo. Ningependa tu kuuliza vijana wetu, the trailblazers, are you ready to give us good results? Mnataka points ngapi? Hiyo ingine niliona haiwatoshi. Ha? Ha? 9.6. Okay, I will come tuje tuongee pia peke yetu. Tuongee, tuangalie vile tutaachieve hiyo. Sawa? Kabla sijaita bwana CS wetu ambaye ni mgeni wetu wa heshima. Vijana wetu nafikiri nitatoa mkate, si ndio? Eh? Na hata nimewaletea mkate. PS Rono ambaye ni PS wa Agriculture. Tulipatana naye asubuhi na akanipatia 100,000 ya mkate. Na mimi nitaongeza yangu 100,000 to make 200,000. Alafu leo si mnajua kakile wala katiebe ilion kotor kolionen okwe. Eh? Kotor kolionen. Mheshimiwa Waziri, kuna msemo kwamba yule ndovu, najua huko Meru naonaga saa zingine zinafunga barabara. Yule ndovu akikanyaga mahali kuna ile maji inakusanyika hapo, na ndama zinakuja kunywa hiyo maji. Sasa wewe leo hapa wewe ni ndovu, mahali utakanyaga au watakunywa maji. Na umesikia vijana vile wamepresent, wamesema mambo ya basi na wakasema Mercedes. Nikaona hao watu wako na value kubwa sana. Sasa wewe hiyo utakuja utujibu na tutaungana pamoja. Huyu is my closest friend, na vile tumekuja hapa bado tutarudi na kurudi na kurudi. So kwa hayo machache, ningependa tu tusimame sisi wote tukipiga makofi, alafu sasa nitaita, wacha nipatie principal hii maneno kwanza hii.
Yes. Yes, Josephat Tuluap. Karibu sana. Yes. Karibu sana.
Umesikia principal ako na jambo.
Success is success. Success, I wish you success.
Wapi makofi jamani?
Success is success. Success, I wish you success.
Twende mbele waziri. Waziri twende mbele. Haya tingisha kidogo. Twende chini waziri.
I wish you success.
Twende chini waziri. I wish you success. Everyone, I wish you success. Success. Nyosha mkono hivi. Success. Kila mtu mikono juu nione success.
Success.
Nataka nione success.
I wish you success.
Waziri twende.
Families, I wish you success. Families, I wish you success. Love of God, I wish you success. Candidates, I wish you success.
Asante sana.
I wish you success.
Asante sana DJ. Asante, thank you.
Haya, tukaribishe waziri. Kila mtu nyosha mkono hivi. Nione mikono juu. Kila Success.
Ita waziri.
Tena rudisha hivi success. Karibu waziri.
Ita waziri akuje.
Haya, zawadi kwa waziri wetu, tengeneza mkono. Tunasema success. Weka success DJ.
Waziri, tunataka zawadi hawa chairman wetu. Kigen, usawadi yeye kwanza.
Kigen yule alipa mafuta watoto wetu.
Huyu chairman wetu ametumotivate kabisa huyu chairman wetu.
Anapewa makofi ya kilo. Hey!
And then our MP.
Mheshimiwa wetu Cherorot.
Hiyo ni uongozi, hiyo ni uongozi.
Uongozi, makofi ya kilo.
Uongozi.
Hey, success.
Alafu mheshimiwa utatunuku.
Anapewa, weka wimbo DJ.
Unaona CS, niliona huko mbele mbele umesimama na hiyo.
Anapopewa makofi ya kilo.
Hata juzi.
Hai, shika hivi kidogo. Ya namna hii. Twende. Twende.
Success is success. Success, I wish you success. Success is success. Success, I wish you success. Success.
Asante sana DJ. Thank you so much. Thank you Pastor Josephat Kirui. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Cherorot, mbunge wetu, pamoja na viongozi wote wale wamefika, tukiwa pamoja na kamishna ambaye amesimamia mambo ya serikali katika hii area sub county ama county ya Kericho, walimu pamoja na principal wa Londiani Boys Secondary School, wazazi ambao wamefika kuona vijana wao, all the principals from other schools ambao wako hapa, and more importantly, vijana wa Londiani Boys High School, mpo? Vijana ria, vijana tigiza, vijana te, vijana mwecheche, vijana mweyeye, vijana mpo? Turudie tena, vijana ria, vijana te, vijana zigzag, vijana mwejeje, vijana mwecheche. Asante sana jamani, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku. Mimi ndiye waziri wenu wa Public Service, Human Capital Development and Special Program katika taifa letu la Kenya, katika serikali yetu ya Kenya. Nasema asante sana kwa mwaliko ambao mheshimiwa wenu Mheshimiwa Cherorot alinialika niweze kufika hapa. Alifika kwa ofisi akanielezea mambo mengi yale ambao yeye kama mbunge anatekeleza katika hii constituency, na vile vile mambo mingi ambao serikali ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto inahakikisha inafanya hapa constituency na vile vile county yote ya Kericho. Na nikamwambia kwamba lazima nitaweza kufika, na ndio maana tumefunga safari kufika hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba mambo ya masomo ya vijana wetu serikali ya Kenya inatia mkazo kuhakikisha kwamba inafanyika na inatekelezwa kwa njia ambayo iko sawa sawa. The government of Mheshimiwa William Ruto imehakikisha kwamba katika bajeti ya mwaka huu 2026-2027 Is the highest budget ever in the history of Kenya as a nation kupata na kuwekwa katika mambo ya masomo ya watoto wetu wakuwe katika shule ya msingi, ya sekondari, TVET institutions and colleges na vile vile vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. Hiyo pesa ni 784.5 billion Kenya shilling ambao rais na serikali yake anahakikisha kwamba pesa ya watoto ipo. And this term serikali ilihakikisha ya kwamba the capitation money ya watoto wetu Kenya mzima imefika kabla shule ifunguliwe. Sijui kama mnaelewa hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika kwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sorry, niko na kifua, naomba kidogo, naomba msamaha. Kwa hivyo jameni, sio mambo ya masomo peke yake, mambo ya miundo msingi, the infrastructure ya taifa letu la Kenya. Mheshimiwa William Ruto na serikali yake anahakikisha kwamba inafanyika sawasawa. Hapa kuna barabara ambayo inawekwa lami ya 18 kilometers ambao Mheshimiwa Rais anakarabati wakishikana na mbunge wenu. Tunajua level 4 5 hospital inajengwa na inakarabatiwa sawasawa hapa Londiani. Tunajua mipango tofauti ya serikali ya market inajengwa vile vile hapa constituency yenu. Kwa hivyo mambo ya ICT ndio hiyo mheshimiwa anahakikisha anafanya. Mimi kama waziri wa public service tumeongea na mheshimiwa wenu tukakubaliana ya kwamba tutajenga Huduma Center hapa Londiani, hapa constituency yenu Kipkelion East. Sorry. Hapa kwenu kuhakikisha kwamba huduma ya serikali inafika kwenu kwa kikaribu bila kwenda kona mrefu kupata maneno ya IDs, birth certificate, registration of companies, driving licenses ya vijana wale wanataka kuendesha magari na mambo kama hayo, kuhakikisha kwamba huduma ya serikali inawafikia kwa kikaribu. Hiyo yote jameni, ni mipango ya rais wetu na serikali yake kuhakikisha kwamba mambo inakarabatiwa sawasawa, mipango ya SHA inaenda sawasawa, bima la afya inamulikwa na inamilikwa sawasawa. Na tunasema kama serikali, serikali za county ama za ugatuzi sihakikishe ya kwamba dawa ziko katika pharmacies zetu. Ukienda hospitali unapelekwa maneno yote na daktari, ukifika pale kwa pharmacy unaambiwa hakuna dawa. Hiyo sio shida ya rais wetu na serikali yake, hiyo ni shida ya gavana na serikali yake. Kwa hivyo we are requesting, as our constitution says, let the county government and national government work together to ensure medicine zimewekwa katika na zimefika katika pharmacy zetu so that we can have success as far as social health insurance ama SHA is concerned. Kwa hivyo jameni, serikali kuu ya Mheshimiwa Rais imeweka mpango sawasawa la bima la afya, na tunajua kuna watu wengi hapa ambao wamefaidika na hiyo mpango, na wale ambao wanadanganyana tunaambia shetani ashindwe. Na ile NATU amesema the comprehensive insurance ya walimu, mimi najua serikali inamulika hiyo maneno sawasawa, the Ministry of Health iko ngangari inamulika sawasawa, ili mpango ya walimu ikuwe sawasawa vile ambao mumeomba rais wetu Wa Kenya atimize. President of Kenya promises and he ensures that he delivers. Mimi kama waziri wa Public Service najua ya kwamba hii mwezi hii ya saba hii, mwisho ya mwezi ya saba, all the civil servants in the Republic of Kenya, serikali ya Mheshimiwa William Ruto itawaongezea mshahara. There will be salary increment. I want to repeat, the government of Kenya has ensured by the end of this month of July, there will be salary increment, gross pay will be increased, housing allowance will be increased, and commuter allowance will be increased so that all the civil servants in the Republic of Kenya can be able to continue earning salary increment and allowances increment, because Mheshimiwa Rais is committed to welfare of all the civil servants in the Republic of Kenya. Na vile vile tunajua mshahara yao iliongezewa tena Januari mwaka huu and it was backdated to July 2025. Na kama vile nimemulika maneno ya mishahara ama ya payroll as a minister of public service, nikahakikisha ya kwamba wale ambao walaghai wanaweka maneno katika payroll system, the salary increment, it will not go to walaghai, it will not go to ghost workers, it will go to the real civil servants of the Republic of Kenya, because we have made human resource information system a more robust system which cannot be manipulated by anybody. So nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba pesa yenu jameni, tunaiangalia sawa sawa, tunaiangalia vile tunaangalia maziwa ikiwa kwa jikoni isije ikamwagika. Pesa ya Wakenya, Mheshimiwa Rais ametoa wito, lazima itumike sawa sawa na hakuna mahali itakuwa inapotea. The payroll system tumeilainisha kama serikali, tumehakikisha kwamba kila ministry and state department imewekwa pale kwa hiyo information, human resource information system, na hakuna mtu ambaye anaingia pale kama details zake hazijulikani sawasawa, zimemulikwa sawasawa, zimepigwa msasa sawasawa. I therefore want to assure the people of Kenya that your money, as far as the payroll is concerned and as far as the increment of the salaries is concerned, this month of July to all civil servants, it will only go to the true servants of the people of Kenya who are working with different state departments, different ministries across the Republic of Kenya. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi jameni, serikali ya Mheshimiwa William Ruto inamulika maneno sawa sawa. Kwa vijana wetu nataka niwapongeze jameni, vijana wale ambao wamehitimu wakapata grade sawa sawa za kufika university. I want to congratulate you for your hard work and to tell you that hard work pays. Hard work pays. Usije ukafikiria you will not be rewarded in the future. You will be handsomely rewarded in the future so long as you work hard. Na wale ambao wako shule kwa sasa, tia bidii, jitahidi, wajibika katika masomo yako, na najua utapita vizuri, utakuwa kijana sawasawa, utakuwa kiongozi wa taifa letu, na serikali iko tayari kukushika sawasawa na kuweka mikakati yote ya kuhakikisha unanawiri vizuri katika nchi yetu ya Kenya. To the parent, I want to thank you for supporting your children. It's the responsibility of each and every parent to take care of our children. We are all parents. We must take care of our children. We must continue advising them. We must continue praying for them. Tujitahidi tukue wazazi wema, hata mimi na yule mwingine. Jameni, tuko na jukumu ya kujenga taifa letu la Kenya.
Taifa ambao iko na imesimama vizuri kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya anahakikisha inaendelea vizuri. Tuko na ripoti kama serikali ya kwamba the season haiendelei vizuri. As far as the food security of our nation is concerned, kwa hii season inaweza kuwa haitakuwa sawasawa. Maneno ya mahindi, maneno ya maharagwe katika taifa letu la Kenya, the cereals in our republic. Tuko na habari na serikali imemulika hiyo maneno. Tumeketi kama serikali. The Ministry of Agriculture is working around the clock. My ministry, the Ministry of Special Programs, is working round the clock to ensure tunahakikisha ya kwamba there will be enough food reserves in the Republic of Kenya. That bei ya chakula, bei ya unga, bei ya cereals haitaenda juu kiasi ya kwamba wananchi wa Kenya wanaweza shindwa na kununua ama na kupata zile chakula. Kwa hivyo tunahakikisha kama serikali tunamulika hiyo maneno, mipango tumepanga, tumeketi, and I want to assure wananchi wote wa taifa letu la Kenya, Wizara ya Special Program iko ngangari, inamulika maneno. We are preparing ourselves kuhakikisha hakuna bei ya chakula itaenda juu, na vile vile wale ambao hawatakuwa wanapata chakula ya kutosha kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, ameweka mikakati ya kuhakikisha hiyo wakati ikifika chakula itakuwa inapatikana Mandera, Turkana, Wajir, kona yoyote ambao kunaweza kuwa na hali ya anga ambao iko sawa sawa. Vile vile tuko na ripoti ya kwamba Kenya na mataifa mengi itapata mvua mingi kupitia kiasi mwezi wa Oktoba, mwezi wa Novemba na Disemba, mvua ambayo inaitwa El Nino. Na serikali imeanza kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya wataathirika kiwango ya juu juu ya El Nino. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wowote. Mheshimiwa Rais na serikali yake inaona mbele, tunajipanga. Hiyo El Nino ikifika Oktoba, Novemba, serikali itakuwa tayari kusaidia wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao ni wakulima tupange maneno ya Oktoba, maneno ya Novemba na Disemba, tukijua ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kuwa na mvua mingi kupitia kiasi ambao itakuwa kona mingi ya dunia. Kwa hivyo jameni, nikisema hayo na bidii ile rais anafanya na serikali ile bidii rais anafanya, tunajua kuna walaghai wengine ambao wanadanganya wananchi wa Kenya ati ya kwamba wao ndio wako na suluhu ya maneno tofauti ya nchi ya Kenya. Na wakati wao walikuwa wamepewa nafasi ya kuwa viongozi wakubwa katika serikali, hawakuweza kuleta miradi ya wananchi yoyote. Mtu ambaye anaitwa sijui huko Ukambani huko, alikuwa naibu wa rais, alikuwa minister mkubwa wa ministry tofauti, lakini hakuna kitu ambaye alileta. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mwecheche? Vijana ria? Vijana zigiza? Asante sana. Niko na homa na waomba msamaha, lakini najua itapona. Nilikuwa nasema serikali ya Mheshimiwa Rais inatia bidii, imeweka mipango tofauti ya kuhakikisha kwamba maneno ya kilimo, maneno ya elimu, maneno ya infrastructure, maneno ya hospitali, maneno ya maji, maneno ya agriculture na maneno yote ya taifa letu la Kenya inasimama sawasawa na inaendelea sawasawa. Lakini watu ya fitina wakiongozwa na mtu mwingine anaitwa Gachagua, huyo Gachagua ambaye alishindwa kufanya kazi ya unaibu wa rais, anazunguka akitoa fitina kona tofauti, anaamuka anasema ati mlima ikaruka ikaenda. Na sisi tunamwambia kwamba jameni, tuko na eneo ingine ambayo inaitwa Mount Kenya East, mlima Mashariki, na tumeamua kama watu ambao wanaishi mlima Mashariki, sisi wote tutashika mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ikifika 2027 next year, sisi sote ambao tunaishi mlima Mashariki tutapigia Mheshimiwa William Ruto kura zetu zote. Hiyo tumeamua na tumeambia wewe Gachagua, ukitaka kukaa na watu yako wa kona hiyo ingine ya mlima, kaa na wao. Sisi tutatengeneza serikali tukiwa na Mheshimiwa William Ruto na tutapata maendeleo hili ambayo mumetunyang'anya na mumehakikisha kwamba hamtapea watu ya mlima Mashariki kutoka 1963 Kenyatta akiwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki akiwa rais wa Kenya na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, mukahakikisha kwamba maendeleo ya barabara haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya maji haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya stima haipatikani mlima Mashariki. Tumeungana kama watu ya mlima Mashariki kuhakikisha kwamba William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya 2027 2032, kwa sababu William Ruto ametunuku heshima watu ya mlima Mashariki, heshima ambao hatujawahi pewa na mtu yoyote yule. Akatupatia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Waende wasiende, wakae nyumbani wasikae? Tunamwambia namna hii, wewe Gachagua, wewe umesema ati ya kwamba ile ambayo itafanyika Ol Kalou kesho kutwa ama ni kesho, hutaki kujua. Hata sisi watu ya mlima Mashariki tunasema we don't care as far as the result of Ol Kalou are concerned. Sisi tumeamua kama watu ya mlima Mashariki, we don't care na tutaki kujua mambo ya mlima ya Ol Kalou itakuwa namna gani. Tutahakikisha ya kwamba sisi watu ya mlima Mashariki tutakanyanga wewe shingo, usahau, usiwe na mahali ya kupumua. We will ensure you have no inroads as far as mlima Mashariki is concerned. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Wamunyoro ikae, lakini vile vile tunaambia viongozi wa kona hiyo ingine ya mlima, shikeni huyo mtu koo, akuwe ana mahali ya kupumua, akuwe ana mahali ya kupumua. Hawezi kuwa kila siku ni kukoroga rais, kiongozi wetu wa taifa, ambaye anatia bidii kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya na taifa letu ya Kenya imesimama sawa sawa. So turudie tumwambie tena, wewe Gachagua, wewe Wamunyoro, hiyo maneno yako ya kusema ati Ol Kalou hujui vile, you don't care vile itaenda. Even us watu ya mlima Mashariki, we don't care vile Ol Kalou itaenda. Sisi tumejipanga kama watu ya mlima Mashariki, tuko tayari, tuko chonjo, we are putting on institutions za mlima Mashariki moving forward. Hiyo miaka ambayo tumewashikilia, miaka 63 tumewashikilia, mumetuchukua kama trailer ya tractor, ati mkizunguka hivi trailer inawafuata. Hakuna wakati mlima Mashariki itawafuata tena. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Yes. Ama namna gani jameni? Watu ya fitina wakae nyumbani. Watu ya fitina wakae nyumbani.
Kalonzo akae nyumbani, Matiang'i akae nyumbani, Gachagua akae nyumbani, Martha Karua akae nyumbani, wote wakae nyumbani, wote wakae nyumbani, Wamalwa akae nyumbani, Gachagua home, Gachagua, Gachagua home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Kalonzo home, Martha Karua home, Matiang'i home, Wamalwa home, Sifuna home, wote home, wakwende kabisa. Si ndio hiyo jamani? Serikali imeleta mipango mingi ya maendeleo ambayo tunaweza hesabu kuanzia saa hii mpaka jioni. Lakini wakati hiyo yote inafanyika, watu ya fitina wanawika, wanapiga kelele kila siku, wanapiga kelele kila siku. Unaweza dunisha rais vile unataka, unaweza muita ile majina yote unataka, muite Kasongo, sijui muite nani, ita naibu wa rais Soprano, muite ile jina yote ingine unataka, Mesa Esa. Lakini watu ya Bonde la Ufa, watu ya Pwani, watu ya Nyanza, watu ya Northeastern, watu ya Western wameamua ya kwamba kiongozi wetu wa taifa ambaye ataendelea 2027 mpaka 2032 sio mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo endelea kuitana majina, lakini wewe hauna chochote ambao umefanyia wananchi wa Kenya bila tu ukabila peke yake, ukabila peke yake. Lakini tunataka kukuelezea kwamba kwa hiyo mlima ambao unaongea kila siku kuhusu, kuna wengine ambao waongee lugha ya Kikuyu, na hao ambao waongee hiyo lugha ya Kikuyu tumeshikana kama mlima Mashariki na tumehakikisha ya kwamba tutaamuka mapema asubuhi kama watu ya mlima Mashariki, ili barabara zetu iwekwe lami, ili tupate maji ya kutosha, ili tupate stima ya kutosha, ili watoto wetu professionals wapate kazi kubwa kubwa. Tutaamuka asubuhi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ndiye ameshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wakiwa wameshikana na Profesa Kithure Kindiki. Yeye ni profesa na rais ni daktari. Ama namna gani? Waendelee wasiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Kwa hivyo jameni, mimi nitafika pale na nataka nirudi tena na tena. Nataka nikuwe rafiki mkubwa ya watu ya Kericho County. Nataka nikuwe rafiki mkubwa wa watu ya Kericho County, ili nikifika hapa niwe nasema chamgei, chamgei, omne tuguru, omne tuguru, alafu naendelea na Kikale namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, si ndio hiyo? Hiyo itawezekana kama nitakuwa rafiki wa watu ya Kericho. Ya mwisho ni kwamba mimi nataka niwaletee salamu mingi sana, salamu ya Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Mnapokea salamu ya Mheshimiwa Kithure Kindiki? Mnapokea salamu ya Mheshimiwa Kithure Kindiki? Hebu nione wale wanapokea, nione, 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 nione. Anasaidia rais vizuri, anatia bidii kuhakikisha kwamba anasaidia rais wetu kudhibiti serikali na kuhakikisha miradi ya maendeleo ya serikali kona yote ya taifa letu la Kenya inafanyika sawa sawa. Huyo ndiyo kiongozi, sio yule mwingine alikuwa mkora, alikuwa anaiba mali ya wajane, alikuwa anatisha wabunge, alikuwa ni wa Kericho. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais. Lazima na nyinyi mchukue vitambulisho.
Lazima na nyinyi mjiandikishe kama wapiga kura. Tunajua na tumemulika, kuna vijana wengi wa Kericho, vijana wengi wa Uasin Gishu, wa Bomet, wa Nandi, ambao wa Baringo, ambao hawajachukua vitambulisho, ambao hawajaandikisha kama wapiga kura. Kwa hivyo mimi nawaomba kama mtu ambaye anatia bidii kuhakikisha huyo mkora, huyo Gachagua hatapata nafasi, na sisi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba mumejiandikisha kama wapiga kura na mumeamua kwa sauti moja, Rais William Ruto kijana wenu ndiye ataendelea kuwa rais wa taifa letu la Kenya, na mtokee kwa wingi hiyo siku ikifika. Ama namna gani? Hapa hiyo ingine ya ungavana wa Kericho, sijui mbunge gani, sijui hiyo mtaweza karangana hapa, mkarangane mupate yule mtapata, si ndio? Lakini kwa kiongozi wa taifa jameni, kusikue na debate yoyote ati ya kwamba Rais William Ruto ndiye atafanya nini, ataendelea, si ndio hiyo jameni? Mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Cherorot pale bungeni. Huyu kiongozi anajituma, huyu kiongozi anapenda watu yake ya hii constituency, anawapenda, anaingia kwa maofisi ya serikali, anawafikiria, anajituma, anawajibika, na najua ni kiongozi sawa sawa. Ikifika hii mwaka inayofika, mumuangalie kwa macho ya Yesu, mumuangalie kwa macho ya Yesu aweze kuendelea na kazi yake, si ndio jameni? Huyu ni mtu safi, huyu ni muungwana, ni muungwana. Mimi namjua, tumekuwa na yeye pale bungeni, na wakati nitoka bungeni nikakuwa waziri, anakuja kwa ofisi, na sio ofisi yangu peke yake, vile vile maofisi yale mengine ya serikali, na yale anaongea kuhusu ni watu yake ya Kipkelion, kila siku watu yake ya Kipkelion. Kwa hivyo tushike yeye mkono. Mimi najua ni kiongozi ambaye ako sawa sawa. Vile vile nitambue vijana wanataka mkate, nitambue vijana wanataka basi, na sio basi tu, wanataka basi ya Mercedes, na sio basi ya Mercedes tu, wanataka 72 seater ya Mercedes. Na nitambue school captain ameongea kama kiongozi, ameongea Kiingereza ingine hatari mwecheche, ameongea Kiingereza ingine mwecheche. Kwa hivyo juu tumesikia maneno ya basi, tutakaa chini na mbunge wenu tupange mpango sawa sawa. Sisi kama serikali, Mheshimiwa William Ruto rais wetu, naibu wa rais wetu, mimi na viongozi wale wengine waweke pesa pale ili tuweze kununulia hawa vijana school bus ya Mercedes 72 seater. Kwa hivyo Mheshimiwa Cherorot, mimi nakuomba tukirudi Nairobi leo, kesho kutwa tukae chini tupange na turudi kuwaambia ni siku gani tutawaletea Mercedes bus. Vile vile wamenielezea kwamba wanataka wawe na running, inaitwa running resource center. Vile vile mheshimiwa, nataka tukae chini, uweke pesa kidogo ya CDF na sisi tutafute pesa ingine tukuongezee ili hiyo running resource center iweze kujengwa kwa hawa vijana ambao wanatia bidii, ambao 94% wameenda chuo kikuu. Lazima tuwaunge mkono, lazima tuwasupport sawa sawa. Ya mwisho, niko na 300,000 Kenya shilling ya mkate. Vile vile nimefanya hesabu. Kwa hivyo mkate ni 500,000. PS ametoa 100, mheshimiwa ametoa 100 na mimi nimetoa 3. Hiyo ni 500,000. Vile vile niko na 200,000 ya walimu.
Kwa hivyo 300,000 ya mikate na walimu wasiguze, si ndio? Eh? Juu wako na yao 200,000, si ndio? Juu hata wao wametia bidii, wamefundisha hawa vijana sawa sawa. Nimeangalia ile kitabu nikaona woodwork ilikuwa na 11 point something mean score. Huyo mwalimu wa woodwork nasikia ameretire. Hata kama ameretire ako eh? BOM. Hao walimu wa woodwork hao nataka mheshimiwa tuwaangalie sawa sawa. Kama kuna BOM tuhakikishe hii. Very good. Tunajua ya kwamba TSC, Teacher Service Commission, imefanya advertisement. Kwa hivyo kijana apply na najua atapita interview because already amepita interview ya kutoa results, the best results in Londiani Secondary School. Woodwork 11 point something mean grade. Pongezi sana. Si ndio hiyo jameni? Pongezi. Na chairman, sijui kama huyu mwalimu alipata kitu. Hakupata? Hakupata kitu? Kwa hivyo tufanye jambo. 30,000 Kenya shilling nitampea. So vile vile tunajua ya kwamba tuko na mwalimu mwingine wa business studies. Business studies. Mimi nilimulika hiyo kitabu nikaona business studies ndio inafuata mean score. Huyu si ameajiriwa na TSC? Alipata na chairman alimulika. Chairman, kwani ulikuwa unamulika akina nani? Wanataka top up. Ati kuna mwingine wa BM wa business studies. Ako wapi? Sasa tupange huyu aingie TSC. Juu ameshapita, ameshahakikisha kwamba watoto wamepita. Si interview yake amepita. Kwa hivyo akiapply, akienda interview, mimi najua atapatiwa kazi this month, next month August, ili aendelee kufundisha watoto vizuri. Na juu ya hiyo maneno hata yeye nitamulika na 30,000 huyu. Kwa hivyo wewe mtu yangu pale, panga hao walimu wawili ili wakae sawa sawa. Kwa hivyo jameni, mimi nasema ni asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki watu wa Londiani, watu wa Kipkelion, watu ya Kericho County. Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu atubariki zote, na Mungu abariki rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana na msalimiane nyumbani. Asante.
Wapi makofi ya CS mwenyewe waziri? Waziri ni fire, si fire. Waziri ni fire, si fire. Aya, weka mkono mbele, weka mkono mbele. Peleka mbele, peleka mbele, peleka mbele mkono. Popote ulipo. Kama ni Londiani Boys, weka mkono mbele. Rudisha nyuma kidogo. Aya, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Piga, piga, piga. We grade 10. Piga, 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 piga. Hey, come on, come on, come up, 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 up. Slash. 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 Nene ya mwisho, ya mwisho. Asante sana. Allow me to ask the principal to come And give a vote of thanks and directions, and then we shall have the national anthem, and then Reverend Justus Chepkwony will come and close with a prayer. Mheshimiwa.